Malkia wangu, mi huku naenda kukiwasha kwelikweli jamani. Yaani sintakuwa na huruma na kiumbe chochote huku mbele. Mi wa kuchukuliwa mwanaume, mimi wa kuchukuliwa mwanaume nauliza. Na mwanaume mwenyewe alivyokuwa mjinga, wametutoroka, wameenda kutafuta sehemu huko, mwenzao katupa umbea. Yaani tukikutana nao labda wewe ndio waone huruma washenzi hao. Niwaone huruma? Nitachowaonea macho. Niwaone huruma vipi? We mwenyewe ndo nakwambia ujiandae kunishika huko, kwa sababu nitachokifanya mimi lazima taarifa ienee ulimwengu wote. Yaani nitafanya tukio la ajabu, mwanaume anauma. We mtu mimi kila siku namwambia nakupenda, hanielewi. Anatoroka kwenye ufalme wetu, wanaenda kutafuta binadamu. Wanatuona sisi hatufai au? Wanatuona sisi hatufai. Sasa hapa nakwambia huko tunakokwenda usijifanye wewe una munkali. Mimi na munkali, wewe ukasome nakwambia, tena ukaanzie vidudu chekechea uje primary hadi sekondari, unanielewa? Malkia we unaona mi? Jamani, mi nitaua mtu. Malkia unaona mi na wivu mdogo mdogo. Kwanza wewe mwanaume, sio mwanaume wako ndo mnatakana. Itakuwa sawa na mimi mwanaume wangu tumetoka mbali, uvumilivu wa maisha, hali ngumu. Hadi leo tumefikia hapa, jitu linaenda konsaliti kijingajinga. We unavyodhani wivu wangu mimi wa namna gani? We mwanaume si unampenda tu, bado hata hamjafanya lolote, hamjazindua album. Mi mwenzako tuna single na EP. Sasa huku nakwambia, we twende tufike ndo utajua kachumbali mboga au ladha ya kwenye chakula. Hivi we unataka tuanze kupimishana wivu hapa? Mimi mwenzako na wivu mbaya. Mwanaume wangu wa kwanza alikuwa anakoma. Yaani kwanza nilimfunga kamba kwenye mguu, nikawa natembea naye. Unaambiwa ukitaka kumtunza kwa kwako peke yako, mfunge kamba utembee naye. Basi mimi sikutaka kumwachia. Kumbe yule mtu alikuwa hapendi. Wivu nao kizidi unamkera mwenzio. Kukera na miwivu ya kijinga. Basi alivyokuja kupata kuporonyoka, akaondokaga na kwambia na maumivu ya mapenzi roho inaniuma nikimkumbuka mpenzi wangu wa zamani. Kakimbia kama ufalume wa mazimwi, kaenda huko nchi za nje huko. Nakwambia roho inauma, nimemkumbuka. Wivu wangu mimi sio wa mchezo, namfunga mtu kamba natembea naye. Sitaki kuibiwa, roho inauma.
Ndiyo mpenzi wangu, umeonaje mazingira? Mazingira bado ni mazuri na ya kuvutia. Hapa ni kwako. Yaani kwa kuwa nimepata mwanamke ambaye nimempenda kutoka moyoni, mali sio kitu kwangu. Hivi unavyoviona hapa vyote ni vya kwako mpenzi wangu.
Asante sana mpenzi wangu. Kwanza nikushukuru kwa zawadi nzuri ya gauni. Gauni nimelipenda ili jamani, limenikaa kweli kweli kama umenipima. Ahadi zako za kweli, uliniambia utanunulia mavazi mazuri ya kitajiri. Hata mimi nakupenda na hapa nimefika jamani.
Ah, usijali mpenzi wangu. Yaani wewe umekuwa na mimi, umekuwa ni mtu mwenye bahati kweli kweli. Mi naliliwa sana na wanawake. Hawa wanawake hawa. Sijui hata nikuelezeje, unaweza ukaona nina sifa, ila wanawake wanakunywa sumu wanajua kwa sababu yangu. Wewe umepata bahati, nimekupenda. Inabidi uitunze sana hii bahati isije kuporonyoka ikamwangukia mtu mwingine. Umenielewa vizuri mpenzi wangu mzuri mzuri wewe?
Nimekuelewa na chenji na baki mpenzi wangu, ila mi mwenyewe wamo. Usinione eti labda mi wa kubangaiza, amna. Mi mwenyewe naliliwa wewe. Basi tu nimeamua kukupenda wewe mpenzi wangu. Umetoka mjini, watu mnaovaa suti huko hamna hata mtu anaovaga suti. Ila mi nakwambia mwenzako nishaua huko makosa ya kiintelijensia. Mtu kajinyonga afu barua na mpenda cha unabe.
Ah, hiyo mbona ya kawaida sana hiyo nabe mpenzi wangu. Yaani we mtu amejua kwa sababu yako. Mimi kuna mtu alifufuka nakwambia, karudi kashindwa kuishi bila mimi huko alikokuwa. Wewe unaona hiyo ina ukubwa kiasi gani? Hapo unaweza sasa ukapata picha na kuelewa napendwa kwa viwango gani, viwango vya lami, viwango vya flyover.
So viwango vya barabara ya vumbi. Mimi mtu na nusu. Hebu tuachane kwanza na hayo mambo, manake isije kaanza kutuonesha na vidonda hapa. Kama kupendwa kila mtu alipendwa, tumekutana tupendane upya.
Oh, mbona unataka tuishie hapo, we uibuke mshindi? Uoni kama tayari unaongoza hapo 3-1. Ngoja nisawazishe. Mimi mwenyewe nakupa mwisho mwisho hiyo. Nilishawahi kupendwa hadi nalizimwi, ndo ujue nilivyokuwa mrembo. Binti Juma, yaani mimi ndo nachanganyikiwa kabisa. Mjukuu wangu Zinduna hii sasa ni mara ya pili anapotea. Mara ya kwanza ilikuwa hivi hivi, kama mzaha akapotea, aliingia kwenye msitu wa mazimu yuko, lakini aliokolewa na Mkude akarudi. Sasa hivi ndo amepotea tena kwa mmewe, hayupo hapa, hayupo. Sielewi hata kidogo. Juma. Binti Kalembwane, hata mi nachanganyikiwa mzee mwenzangu. Mjukuu wangu Chaunabe na mimi hajaonekana leo hii inaenda wiki sasa. Tumemtafuta kila mahali na hatujui alipo. Lakini kibaya zaidi kinachoniogopesha ni hizi habari za mazimwi. Yaonekana mazimu yamerejea tena kwenye kijiji. Hii ni hali ya hatari na ya kutisha mzee mwenzangu. Kiukweli naanza kupata mashaka, lakini zaidi ninaanza kumhofia Mkude sasa, kwa sababu kwanza aliwezaje kwenda kumtoa Zinduna kwa mazimwi? Itakuwa Mkude anashirikiana na mazimwi kuwatokomeza watu kwenye kijiji. Ndiyo, itakuwa hivyo. Hapo ninakuunga mkono binti Kalembwane, ni sahihi. Hakuna mtu anayeweza kushindana na mazimwi. Huyu Mkude yeye amewezaje? Ana nguvu kiasi gani kuweza kufanikisha kumrudisha Zinduna alipokuwa amepotea kwa mazimwi? Mimi nina wazo, twende kwa mfalme tukamshtaki Mkude, ikiwezekana akamatwe, hahukumiwe, kwani ana makosa mengi pamoja na mambo ya chuma ulete kwenye kijiji. Sheila, kama masteringi wa kinti Tazani anapoenda kumwokoa mke wake na tembo na wanyama, ndo kinachotokea leo. Naenda kumwokoa tena Zinduna, moyo unaopenda auchoshwi na mazila, japo mke wangu ananiuzi kukosea kosea kila siku na kurudia, ila naenda kumwokoa tena. Sasa meneja wangu mpenzi wangu, mimi nilikuwa najua hautorudi, kumbe umerudi kweli. Haya, karibu. Kitanda kile pale nimekitandika, nimeweka na maua, nimemwaga na manukato ya kunukia, nimekuandalia na tangawizi ya walele uweze kutoa uchovu mwilini. Pole na kazi la azizi. Mimi unajua mtoto wa kabila la Kiafrika, nimefundishwa mambo mengi, wewe nakwambia, kama kumpokea mume na kumwambia maneno mazuri, kuto kumkarifisha nafsi. Kwa hiyo usione nafanya hivi kwamba eti nakuektia ndo nilivyo, najua kumtunza mume. Karibu mume wangu, toa koti kwanza, upumzike, unywe tangawizi, halafu tufuate hatua moja baada ya nyingine nilizoziandaa kwa ajili yako mume wangu mtarajiwa.
Wow. Hey, hii kali. Yaani kumbe mambo ndo yanavyokuwaga hivi. Kuna vitu unaweza ukavisikia ukajua labda mambo ya kwenye TV hivi, lakini kumbe kweli wanawake kama nyinyi mpo duniani, na wewe ndo wa kwanza kukuona. Ah, wewe mimi nakuoa wewe. Huko nilikotoka nimetoka kwenye maseke kwelikweli, nakwambia. Yaani unalipenda jitu halijui thamani ya kupendwa kitu gani, halijui kupendwa ni nini, halijui moyo una umaji umaji. Unajua kuna mijitu haijawahi kuumizwa kwenye mapenzi, kwa hiyo haijuagi mtu anaumia vipi. Yenyewe inaumiza tu wenzao. Ukija linakupa, linakupiga huku, linakupiga kule, unaenda kufia mbele na maumivu yako ya mapenzi. Ila we kiboko. Yaani mambo yote hayo ndo tunaanza kwanza nivue koti, ninywe tangawizi ya uwalele, halafu tunafuata hatua moja baada ya nyingine. Nimeipenda hiyo.
Sasa mbona hapo mambo ndo kwanza yanaanza jamani? Yaani kama kitabu ndo tunafungua dibaji, kwa sababu hayo ninayofanya ujue hujanioa. Emvuta picha, ukinioa itakuwaje? Na ndo uharakishe unioe. Mambo ya kutaka na ujinga ujinga, mwisho wa siku tunaishia kwenye vitu visivyokuwa na faida. Mi sitaki unioe, kwa sababu ukinioa sasa ndo nakupa itavyokuwa. Ukiamka mme wangu, kwanza unakuta nimekuandalia kila kitu. So ile unaamka eti mwanaume unaenda kutafuta mswaki mwenyewe, mwanaume unaenda kubeba beba maji, mwanaume hiyo hamna. Ukiamka unakuta mswaki, kila kitu mezani, maji ya kuoga nimeyapasha uvuguvugu, halafu na kuogesha. Sio unaoga mwenyewe, eti unamwacha mwanako anaoga mwenyewe. Jamani, watu wa siku hizi mapenzi hawajui. Ila sasa ukiwa na mimi utajifunza vitu, mme wangu, nakwambia hivyo. Example, mfano wazungu wanasema.
Oh, nikitaka kula nalishwa. Ah, we mpenzi wangu umenichanganya kweli. Huo wimbo unaujua huo? Wimbo fulani na usindikizia kwenye maneno uliosema hapo. Nalishwa naogeshwa. Mpenzi wangu kiukweli unanikosha nafsi yangu, nikwambie ukweli, tunaweza tukagaidi hata hayo mambo itaka wewe msanii na kuoa wewe mke wangu wa ndani. Nabadilisha mawazo tena kwa msanii, nishayafuta. Nitakupa mihela yoyote unayotaka utulie ndani, sitaki utoketoke nje kula deki zake.
Sasa hiyo kukatisha ndoto yangu ya kuwa msanii ingilianaje katika masuala nilokuambia? Mie ndoto yangu haiwezi kuishia hapo. Umeniahidi mwenyewe nitaenda kuigiza kwenye Jua Kali. Mimi nataka kuwa msanii maarufu, niwe mtu mwenye jina mjini, mambo yangu yaende. Wewe si unajua mtu ukiwa na jina, hata ukiwa unauza vichokoleti vya ice cream nakwambia vinatoka. Unaposti kwenye mitandao unatumia jina lako. Unataka kunirudisha nyuma? Basi na mimi nitakuwa nimeghairi.
Nani tena jamani aleta mambo ya kusumbuana? Kila mtu si ana chumba yake. Vitu tuashia sebleni hapo, mambo ya kugongeana vyumbani vipi? Hivi vyumba jamani, sehemu fulani maalum wataki kusumbuana sumbuana. We nani?
Fungua mlango tuje tuelekezane vizuri huko huko ndani. Jinga wewe. Yaani kabisa unaniambia kabisa eti chumba kinafanyika vitu maalum. Fungua mlango nakwambia.
Kumekucha. Kumekucha na makucha yake waungwana.
Hey.